Ya ndugu wapendwa wa Tanzania, kama mwanzoni nimewaambia ni kama kumeanza kupendeza vile. Askofu amejibu maswali kadhaa ambayo yanaweza kufanya tujifikirishe zaidi kuhusu taarifa tulipokea hivi punde kuhusu huyu Padri Nikata ambaye amepatikana. Kwanza hebu angalia maswali kama askofu anasema hivi.
Padri aliyepotea ndugu zangu ni padri wa Songea. Kwa asili ni padri wa Songea, lakini anafanya kazi katika jimbo hili kwa muda aliopo. Kwa muda huu ni padri wa Mwanza. Kama alishawahi kupanga kuacha upadri, mimi napaswa kujua, si mwingine tena. Mimi sijui, askofu wa Songea hajui. Watu wamesema kwamba eti alishaomba hakusikilizwa. Mapadri, hivi ukitaka kuacha upadri unasikilizwa? Si unaondoka zako. Tunao wangapi ambao wameacha upadri, wameondoka, walisikilizwa? Badala ya kupata maneno ya kututia moyo tusikate tamaa, tunapewa maneno ya maudhi, tunaudhiwa. Tunapofungua parokia zetu hizi, tuombe, tusali, tuombe amani. Mwenyezi Mungu atujalie nchi yetu iwe na amani, na viongozi wetu watafute fursa ya kutia moyo na kulifariji taifa. Taifa limegawanyika, taifa lina mahangaiko. Katika taifa uwezo ukakoswa watu watukutu, lakini ni watu, ni wananchi, ni watu wa hapa. Utukutu wao sio wa kumpoteza wala kumteka au kumuua. Leo tunatembea huku hatujiamini. Watanzania tulikuwa tunaheshimika katika ulimwengu, tunaheshimika. Wapo wanaoniuliza sasa, nyie mkiwa hivi itakuwaje sasa? Tutakimbilia wapi? Hapa tunaanza kufanyiana hivyo. Sababu ya nini? Tatizo ni nini? Tunahitaji kweli amani, lakini tutambue kwamba kama tunatafuta amani lazima iwepo haki. Kuitafuta na kuipata amani pasipo haki ni uongo. Haki lazima iwepo ili tujue asiyeipenda haki ni nani. Huyo ndiyo tutakayesema anasababisha fujo. Lakini haki ikiwepo kabisa, amani lazima iwepo tu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie taifa letu liwe ni taifa la haki, na hivyo tuishi amani tuliyokuwa tumeizoea, na amani itatufanya tuwe huru. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa hapo mimi nafikiri ni juhudi za wale ambao na ile timu nyingine ambayo anajaribu kuharibu credibility ya kanisa Katoliki kwa sababu iligoma kuingia katika pati yao. Sasa wameona kama kanisa Katoliki ilimwaga ugali na sisi tumwage mboga. Kwa hiyo lakini wao hawajui wanamwageje mboga, kwa sababu hamna mtu anaweza kugombana na kanisa Katoliki kirahisi kama hivyo. Kwa hiyo macho kwetu, kila mtu aangalie ukweli kwa kutumia akili yake, sio kwa kuambiwa. Kuambiwa tunaweza kudanganywa, lakini kila mtu atumie akili yake ambayo Mungu amekupatia kuweza kuchanganua. Kwanza mjue kwanza kama ni padri anafanya kazi katika chuo kikuu, ni mwadhiri, ana mshahara wake kila mwezi ambao kuna maliziano na askofu namna kuweza kutumia. Lakini pili ni kama nilivyowaambia kwamba kawaida mapadri wanakuwa na bima fulani ya afya ambayo inawalinda.
Kwa hiyo kwa namna yote padri hawezi kushindwa kwenda kupatiwa operation eti ya jicho, bora ingekuwa hata ya figo, kwa sababu ilibidi apate transplant ya mtu mwingine, lakini hivi vitu vidogo vidogo kama macho, meno, masikio, mapadri hawezi kushindwa kutibiwa hata iweje. Kama ameweza kulipa, kama ni kweli alipa girlfriend wake hayo mamilioni ya fedha, kweli akashindwa kujitibu, hiyo inaingia akilini? Mimi nafikiri kuna jambo ambalo lazima watu watumie akili zaidi kuliko kusikia. Haya, mimi sitaki kuwa influence kwa maneno yangu, lakini kila mmoja aangalie ukweli uko wapi. Lakini just imagine that figure of a priest anayesimulia, sio padri yoyote, sio padri yoyote. Wanaowafahamu mapadri kweli wanajua, na ni mapadri wa kanisa Katoliki eh? Yeah. Haya, asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, comment na uniambie unasikiaje kuhusu hilo jambo.